Siku ya leo nimekuwa nikitoa madarasa mengi sana kuhusiana na afya ya mwanamke au tumekuwa tukichambua kuhusiana na kitabu cha Alisa Vitu ambacho amezungumza, lakini ni katika kuhakikisha kila mmoja au darasa hili linaweza kuisha kwa haraka zaidi. Yaani sura ya kwanza tusikae nayo muda mrefu, na wala wewe unaposikiliza basi tusisubiri mpaka siku tatu ndio nitoe, siku ya nne ndio nitoe, siku ya tano. Hapana, nimeamua kutoka mara moja ili nimalize, na tutakapomaliza tutaamua tutaingia sura ya pili ambayo itakuwa na msaada au itakuwa na maarifa mengine zaidi. Lakini ikiwa ni mwendelezo wa madarasa yetu, na sasa tunaendelea kuchambua mwandishi amezungumza nini katika kitabu chetu cha In the Flow, na tunavunja mwiko wa nne ambao unahusiana na matumizi ya placebo au zile dawa ambazo mwanamke anatumia ili kuweza kusababisha withdrawal bleeding au bleeding ambayo ni ya uongo, ambao anaamini kwamba mwanamke yuko hedhi au ameweza kuregulate ile damu ambayo anayo, lakini mwisho wa siku anakuwa hajaregulate au hajaingia katika ule mpango ambao unatakiwa kuwa. Kwa mwanamke anaamini kwamba anatoka hedhi au hedhi yake imekaa sawa, lakini sio sawa. Kwa hiyo wewe ambapo mada leo tuseme namna ambavyo kuna mtu ambaye anapitia changamoto wakati wa hedhi, yaani hedhi yake imekuwa ikimletea shida sana. Yaani wakati wa hedhi anapata damu nyingi sana, yaani damu zinatoka nyingi sana, au anahisi maumivu sana, au anashindwa kufanya kazi kwa sababu ya ile hali ambayo anaipitia kuhusiana na hedhi, aidha maumivu au damu zinatoka nyingi sana, na wakati mwingine anapata hasara kwenye biashara zake au kampuni anaingizia hasara yeye kila baada akiingia hedhi na wiki moja ambayo anaomba likizo kila mwezi. Kwa hiyo wakati mwingine huwa anafanya maamuzi ya kustopisha hedhi. Sasa kuna wakati wewe unapambana kuweza kurudisha hedhi yako ikae kawaida, yani usihisi yani upate hedhi, kwa sababu baada ya kuimisi siku mbili tatu, aidha miezi miwili au miezi mitatu hauna hedhi, lakini hauna mimba pia. Unapambana kuweza kuirudisha, lakini kuna mtu yeye anapambana kuweza kuistopisha. Sasa hawa ni watu wawili tofauti, na kila mmoja anatazama kwa upande wa advantage ambayo yeye anaiona. Lakini nataka kusema nini kupitia hizi scenario mbili? Wewe ambao unatamani kupambana kuweza kurudisha hedhi yako, lakini yule ambaye anapambana kuweza kuikatisha hedhi yake, yaani asipate kwa sababu ya kutoka damu nyingi sana, anataka astopishe hii miezi sita hii, astopishe hedhi yake, au huu mwaka hastopishe, asiingie hedhi kabisa kutokana na changamoto ambazo anapitia wakati wa hedhi. Lakini kuna wale ambao unapambana kuweza kurudisha ile hedhi. Sasa unapotumia uzazi wa mpango huwa inafanya kazi sehemu tatu ambazo tayari nishazisema kupitia group hapo nyuma, unaweza kurejea. Lakini unapoamua kufanya maamuzi ya kustopisha hedhi yako, yani usipate hedhi, labda tuangalie faida ambazo anazipata huyu mwanamke ambaye anaenda hedhi kila mara au ana changamoto, yani anaenda hedhi lakini ana changamoto pia. Lakini kuna yule ambaye haendi kabisa hedhi, na tuchukulie mfano wa mtu wa kawaida, lakini pia tuchukulie mfano wa mzee. Kwa mtu wa kawaida ambaye haendi hedhi, huwa mara nyingi anakutana na changamoto za uvimbe kwa sababu homoni zinakuwa hazijabalance au ana changamoto nyingine nyingi tu ambazo zinaweza zikajitokeza hapa, ikiwa matatizo ya mifupa, matatizo ya moyo, matatizo ya hisia huwa zinabadilika, matatizo ya kupoteza kumbukumbu. Lakini mzee pia yule ambaye atakuwa amekwama hedhi au ameelekea kukoma kwa hedhi au tayari ashakoma, huwa naye anapata dalili hizi hizi kwa sababu ya mvurugiko wa homoni, au mzee yeye anakuwa sasa homoni zake zimekuwa zimeshuka. Yaani zile kipindi ambacho uko kijana au katika hali ya ukomavu zenyewe zinakuwa chini kabisa. Kwa hiyo mwanamke atahisi hizo dalili ambazo nimesema hapo. Sasa wewe kipindi unapambana, mwenzio anaona tofauti. Yaani dunia ni ajabu sana. Kwa hiyo Alisa Vitu anapendekeza kwamba unapofanya maamuzi ya kutaka kupambana au zile dawa za uzazi wa mpango zinazofanya kazi, na kuna mwingine anatumia na zile ambazo zile placebo ambazo tumezisema na zinahusiana vipi na market, lakini tukaja kuzungumza kuhusiana na vidonge vya uzazi vinavyofanya kazi. Kwa hiyo wewe utaamua kwamba uangukie wapi, aidha ustopishe hedhi yako kwa kuweza kuzingatia zile dawa, lakini upate complication baadaye, au uachane na dawa lakini uzingatie mtindo wa maisha, ambao sasa ndio darasa langu hapa nakueleza sasa. Huwezi ukawa na ugonjwa alafu ukaupuuza ukasema kwamba hauna dawa au hili ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ni mwiko wa nne ambao tunauvunja kwamba watu wanaamini kwamba maumivu ya hedhi au dalili zozote ambazo anaziona wakati wa hedhi kwamba kwake anaamini ni kawaida kabisa. Ni kitu ambacho sio cha kawaida, kwa sababu unapokuwa na maumivu ya hedhi, itazungumzia namna ya PG1 na PG2 na PG3 zinazofanya kazi, lakini pia damu ya hedhi inatakiwa iweje katika madarasa yetu. Lakini tumekuja kuzungumza namna ambavyo mwanamke anaweza akawa salama kwa kuweza kuzingatia vyakula gani ambavyo anapaswa kula wakati ambapo anakaribia katika hedhi, lakini tutakuja kuzungumza vyakula ambavyo anapaswa kula wakati wa hedhi kama ana changamoto ya maumivu au ana changamoto ya kupoteza damu nyingi sana, kuweza kubalance. Lakini pia tutakuja kuzungumza namna ambavyo mwanamke anaweza kachangia kuboresha mayai au vyakula gani ambavyo anapaswa kula kuweza kuongeza ubora wa mayai. Lakini kuhusiana na matumizi ya vidonge, Alisa Vita anapendekeza kwamba lazima tuzingatie mazoezi, lazima tuzingatie supplements, lazima tuzingatie ulaji wa vyakula, lazima tuzingatie pia mtindo wa maisha ambao unaweza kupelekea kuathiri mzunguko wa mwanamke na kutamani kutafuta msaada kwa kuweza kutumia uzazi wa mpango, aidha kwa kudhibiti maumivu au changamoto ambazo anapitia, kwa kuweza kuamini kwamba anaweza karekebisha, au kwa kuweza kustopisha kabisa ili apumzike moja kwa moja, yaani yale maumivu ya hedhi, ile damu inayotoka ya hedhi aachane nayo kabisa na kuweza kuwa salama kabisa. Kwa hiyo hii ni darasa ambalo unapaswa kuwa nalo makini. Madarasa yanayofuata tutazungumzia kuhusiana na utafiti ambao nilisema nitaahidi kwamba nitaleta utafiti hapa ambao utakuwa na manufaa moja kwa moja, kwamba utafiti gani ulihusiana nini, au ule mtindo wa masaa 24 ambao ni cycle syncing ambao unahusiana na nini, au men sharp advice unahusiana na nini. Kwa hiyo tutajifunza vitu hivyo na kila mmoja nafikiri anaweza kaelewa na kuwa katika mazingira ya usalama au kuweza kuhakikisha afya yake inabaki salama wakati wote. Una changamoto ya hedhi, endelea kubaki katika grupu na utapata maarifa mengi na kuweza kutatua. Lakini kwa wale ambao wanafuatilia katika mitandao mingine, basi unaweza ukanitafuta binafsi, kwa sababu sitakuingiza katika grupu. Grupu tayari nishalimit wanafunzi 50 tu ambao ninao, ambao wako tayari wao kujifunza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na siri nyingine ambazo nafikiri tunaweza tukaelekezana, kwa sababu grupu inaitwa Siri Iliyofichwa katika Hedhi. Je, ufanyaje uweze kuwa salama? Kupitia grupu. Asante, mpaka wakati mwingine.